Friday Night Live, East Africa TV.
Aye.
Jamani, mimi nikutoe shaka wewe ambao unaifuatilia sasa hivi Friday Night Live.
Ndio.
Hii ndo mahakama kuu ya burudani, na burudani sisi ni utaratibu wetu wa kawaida tu, na kwenye burudani pananogeshwa na mazuri, mojawapo ni yale ambayo yanapatikana kutoka kwa Sodox 69.
Hakika. Oh yeah, Sodox 69.
Ewa, kama taarifa una mimi nikufikishie popote ulipo. Kuna mwanetu yuko Msasani opposite na General Tyre, anaitwa Sodox 69.
Ndio.
Huyo ni muuzaji wa nguo za kiume hapa Dar es Salaam na ana vikali vingi mno.
Oh yeah. Naam.
Sepenga, unaona namna ambavyo anaweka.
Nawaka mkale misimu.
Ukiwekelea hivyo vitu jua vimewekelewa, kodi zinakuwa zinaongea wakati huo.
Kodi zinaongea Sodox 69 na unaweza kusema nguo zake ni latest.
Na.
Unajua kuuza nguo sio kila mtu. Kila sehemu nyingi wanauza nguo.
Sema nimependa ulichopiga mdogo wangu hapo kwenye hiyo t-shirt kuna rangi fulani ambazo zinashabihiana na jeans uliovaa. Kwa hiyo kunaona kuna kila namna kwamba unazingatiwa.
Naam, naam. Sasa na naweza nikasema kwamba hii niliambia leo ni design.
Yeah, ndio.
Mimi nawaza sana mambo ya kuvaa. Hebu leo nipumzishe akili. Wakali kwa Sodox hapo, hebu ningarisheni mkale misimu yote. Unaweza kucheck kwenye Instagram bwana. Instagram ni @sodox69_fashion. Si ndio? Hatari sana.
Nakubali.
Sasa ni General Tyre hapo.
Bana, basi sawa bana, shukran sana kwa Sodox 69. Unaweza kumchungulia Instagram @sodox69_fashion ili kupata taarifa zake nyingi zaidi. Bana, niko na rafiki kutoka Mbeya. Au sio bana, karibu sana Dar es Salaam.
Yes. Bwana asante, na niko hapa najienjoy.
Ewa.
Yeah.
Nakubali sana mwanangu, nimekuwa nikikufuatilia mara kadhaa YouTube wapi, kwenye macheka tu wapi, unaona mabalaa unayoyafanya, audition ambazo umeshiriki mpaka sasa, namna ambavyo unafanya ni kwenye yaani unajiamini.
Yes, nashukuru sana. Nashukuru sana. Yes. Yeah, nashukuru sana. Yeah. Yes.
Unajua shughuli ya kumchekesha mtu
Yeah.
Noma.
kiuhalisia si kazi rahisi,
Noma. Mtu
Kabisa kabisa.
umeelewa?
kavurugwa.
Yeah.
Kuna mtu mwingine kashavurugwa na mambo yake, alafu unaona kama huyo jamaa vipi.
Yeah.
So kuna wakati unatengeneza jokes alafu unaona kama haiendi, kama watu hawajaelewa hivi.
Yeah.
Kuna hiyo pressure unakutana nayo pia.
Yeah, sana sana.
Stage ina ugumu gani kwako?
Ya, stage kitu kigumu ni kwamba haizoeleki kwa sababu audience ni watu tofauti tofauti. Na si tunapoandaa labda seti yangu au matilio yangu, nakuwa sijui atakuja nani kwa siku hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatoa kitu afu unakuta wanaokifahamu hicho kitu hawapo siku hiyo, kwa hiyo kukawa kuko kimya tu.
Nakubali.
Kwa hiyo tunajitahidi sana, Mungu atusaidie, tunawaza vitu unakuta vinakutana na watu na wanavipokea.
Lakini hizo jokes unapata kwa marafiki sometimes, ama ni nini unafanya au ndo siri ya mchezo?
Kikubwa ni maisha yangu. Yaani mimi huwa najaribu kuona ambavyo ninavyoishi mimi. Kuna sehemu ndio nikikuambia we maisha yangu wewe yatakuchekesha tu. Kwa hiyo yani ni maisha ya kila siku. Unajua comedy kama hip hop wanavyosema, yani ni utamaduni wa kila siku. Yale maisha tunayoishi, yani kuna vitu ambavyo kwa watu wengine vinashangaza yani.
Maisha ya kila siku.
Ya, kwa hiyo ndio kitu ninachofanya ni maisha yangu, maisha ambayo nimeishi huko Mbeya. So nikiasimulia hapa watu huwa wanafly pia nafikiri. Yes. Yeah.
Basi sisi tushaanza kufurahi bwana mkubwa kabla hajafanya mabala yake.
Yeah.
Bana, mimi nataka nikupe nafasi ya kukutanisha na marafiki zangu ambao wanaitazama East Africa TV wakati huu
Oh yeah.
Yeah, yeah.
Friday Night Live.
Yeah.
Sinakuwaga ile mambo ya stand up comedy yale, inabidi usimame ile. Maana hapo kwenye kusimama hapo ndo unaanza, unajua zile stories za nimeandaa vichekesho alafu watu wenyewe hawajaja wenye
Mambo fulani hapo.
Wachekeshaji hawajaibuka.
mfanana navyo hawajaibuka.
Naam.
Bana, utatumia kamera, utatumia hii hapa ama hii hapa, yes, hii hapa.
Hii hapa. Hii hapa sawa, ni hapa.
Tumia hii hapa hivi vizuri, sisi tupate raha bana.
Yeah. Ugeni.
Sisi wenzako tunapenda furaha.
Yeah.
Wallahi raha pia.
Wallahi raha.
Furaha ni jambo la muhimu sana, na tunapozungumzia furaha, zamani furaha tulikuwa tunaitafuta kwa gharama kubwa sana. Hapa leo nimeingia tu hapa East Africa TV kirahisi, lakini struggle wakati niko Mbeya kwenda kuangalia TV kwa mtu zilikuwa ni gharama, kwa sababu ni lazima ufanye jambo ndo uweze upate nafasi ya kuingia mle ndani.
Da.
Kwa hiyo shughuli kubwa ambayo ilikuwa ni ticket, sasa hivi mnasema kata ticket, ticket ilikuwa ni kuchota maji kwenye nyumba ya mwenye video.
Da.
Ya, lazima umchotee maji, ujaze kama pipa, afu ndo unaingia kuangalia. Kipindi hicho comedy inafanyika pale, kwa hiyo unajua ulikuwa mida fulani hivi. Kwa hiyo unaingia mle ndani, unakutana na baba mwenye nyumba naye ametoka kazini, hataki kelele. Kwa hiyo mnawekewa pale show, afu anapunguza sauti. Kwa hiyo na mzee amekaa hapa.
Da, na maji ushachota.
Kwa hiyo hamsikii chochote, ila inabidi mcheke kwa sababu msipocheka na sasa kama havichekeshi mmejaa kufanya nini? Kwa hiyo basi zimeni muende kwenu.
Zimeni basi.
Alafu kulikuwa na mateso fulani, yani mnaangalia kama ka episode kamoja, wanawaambia jamani baba anataka kunywa chai. Unajua zamani mzee akiwa anakula hamruhusiwi kumwangalia. Kwa hiyo inabidi tutoke nje afu tumwache mzee akinywa chai, Tunakuta kipindi kimeisha.
Da.
Kwa hiyo maji umejaza pipa na TV hujaangalia.
Da.
Yalikuwa ni mateso. Leo tuko hapa tunafurahi kuwepo hapa, lakini da jamani, nataka niwaambie watu ambao mko mkoani, da sio nyepesi kama tunavyosimuliwa.
Mm.
Kuna vitu wanatuficha. Da vibaka wapo kila sehemu. Mi ujue napendeza sana. Huwa natembea navaa na suti, nashangaa hata wanavyosema joto, mi huwa silioni.
Mm. Mm.
Nafikiri kwa sababu nina muda mfupi.
Mm.
Na anniversary yangu ya kuwa da miezi 8. Yaani nimeibiwa mara mbili tu, miezi 8 niko da, inatimia mwezi huu unaokuja. Kwa hiyo sasa katika hii anniversary kuna mambo nimepitia ambayo lazima niwaambie watu ambao wako nyumbani. Dar es Salaam jamani, wauni wapo, sio uongo serikali inavyotangaza.
Mm.
Mimi kuna siku nimechukua daladala, nimetoka zangu Makumbusho, nimependeza kama ninavyosema.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile daladala nikakuta vijana wengi sana mule. Nikaenda kukaa siti ya nyuma ili wanione na mimi yani mwenzao. Story nyingi, story nyingi, wakashuka Mwenge.
Mm.
Sasa mimi nimempa konda 10,000, nashangaa anarudishia 600. Na konda mbona anarudishia 600? Sasa wale walikuwa wanashuka wakasema wewe ni mwalimu wao wa kwaya utawalipia wewe. Kwa Dar es Salaam kuna namna unapigwa.
Eti mwalimu wa kwaya. Eh.
Yaani huwezi kuelewa kama hapa ndo tayari umeshapigwa.
Ndio ushapigwa tena.
Nimeshapigwa mipigo miwili.
Mm.
Moja nilipigwa Coco Beach.
Mm.
Unajua ukienda Coco Beach mimi nilikuwa sijui kumbe ni bure.
Mm.
Kwa hiyo walivyoniona tu na suti zile, yani wewe tutakufanyia bei rahisi sana. Na ulivyopendeza hivi tukutafutie sehemu yenyewe upepo unapiga. Nikasema niwe nayaona maji hivi.
Eh, ndio.
Kwa hiyo nikatoa 20,000. Unaona?
Ayo.
Na baadaye wakanisindikiza wakaniambia na hili gari panda hata kudai chochote. Mimi nikapanda nikajua wale ni ndugu zao.
Mm.
Bwana we. Kumbe sio mbali sana kutoka Msasani hadi ninakokaa nilitembea.
Mm. Mm.
Walinishusha njiani. Kwa kuna vitu ambavyo lazima niwaambie wazi watu ambao wako Mbeya kwamba msinione niko hapa na nawiri, sawa rangi napata kwa sababu joto silipi, lakini kuna mambo ambayo nayapitia mimi binafsi.
Da.
Kwa hiyo wasije wakawa wana enjoy wakiwa mkoani, na tumefichwa vitu vingi. Jambo lingine ambalo tumefichwa jamani, huku mapenzi ni gharama.
Mm. Eh, ndio.
Kwa sababu huku huwezi kumchukua eti unampeleka mwanamke kuangalia mpira umnunulie na vya kutafuna. Wakati Mbeya ukiwa na 2000 ina maana unamnunulia mwanamke hata mandazi mawili na soda moja.
Mm.
Yaani anakushukuru na 1000 unampa ya kurudi nayo nyumbani. Lakini huku mapenzi ni gharama. Unampeleka mtu, unampeleka sehemu ya gharama kama uwanja wa Taifa pale.
Mm.
Bado umnunulie na vya kutafuna. Alafu huku bisi bei eti 5000. Yaani vitu fulani ambavyo huku ni expensive sana, lakini mkoani wanavichukulia bisi 5000.
Bisi. Yes.
Yaani mind sidhani hata kama anakuwa amejaa mkono, maana zile si zinakuwa zimejichambua. Kwa kuna vitu huku ni changamoto sana, lakini pambana, ukija da kuna vitu vya kuhakikisha umefanya, ikiwemo kula biriani.
Yeah. Ah. Mm.
Jamani, sisi mkoani tulikuwa tunajuaga biriani inatoka huku, alafu kule walikuwa wanatutishia.
Mm.
Yaani tulijua unaoda inatoka da inakuja. Kumbe biriani sawa ni bei, lakini inapikwa. Mimi nimejaribu kujipikia.
Ndio. Eh.
Nikaingia YouTube, nikaunga bando langu, kumbe rahisi tu.
Mm.
Sasa kumbe bando la 1000 haliwezi kupika biriani. Jamani, biriani iache uzwe bei. Kwa sababu nimeshaandaa viungo vyote.
Eh.
Yule dada tu anasema sasa chemsha maji, nimechemsha maji. Weka maziwa, nimeweka maziwa, bando likaisha. Haya, siwezi kuendelea tena. Kwa hiyo nikala wali mbichi. Mji huu una changamoto sana, lakini sisi tukikaa wao wanavyotuona, yani automatic wanaona kama sisi tumefanikiwa sana.
Mm. Da.
Unajua da ina stili sometime.
Mm. Mm.
Na da nimegundua ni mji ambao hutakiwi kuingilia jambo la mtu yoyote. We alikuhusu. We kama we pita tu. Unaweza ukauziwa kesi. Mimi nakaa Makongo.
Mm.
Unajua Makongo kuna sungusungu. Wale sungusungu wa Makongo wana account ya TikTok.
Da.
Unaona? Mimi ni mtumishi. Unaona? Na wanajua kabisa nimerudi usiku si wananifahamu.
Eh.
Oya, nani hapo? Wana lugha yao ya huku da. Oya, nani hapo mwenzetu?
Mm.
Ah, mtumishi Eliud hapo. Akaambia au sio? Kumbe ile challenge wanaiendesha TikTok. Wakaniambia chuchuma. Ile na chuchuma nikakuta give some tiri tiri.
Aja.
Wakaiposti, sasa naonekana mtumishi nilikuwa na gimisa ya Beyonce. Unajua? Kwa hiyo kuna namna wanatengeneza content kihuni huni.
Da. Eh. Kihuni.
Ya, kihuni. Kwa hiyo mji huu una changamoto sana, lakini tunamshukuru Mungu atulipi kodi, na kitakachonirudisha Mbeya uwage ni msiba.
Mm.
Kwa sababu sioni sababu ya kurudi Mbeya. Naenda kufanya nini hapa? Silipi.
Eh.
Tunajimimina kama hivi, tunakuja kama humu kiyoyozi muda wote.
Eh.
Ni kweli da joto alipo jamani.
Nice one. Nice.
Ni joto alipo, lipo ukitoka hapa, lakini huko humu ndani ni kiyoyozi na watu tuna enjoy. Kwa hiyo tupo hapa mjini tunafanya comedy, yes, vitu
Nice.
Oh yeah.
kama hivyo.
Eh bana, niambie mara yako ya kwanza unakuja Dar es Salaam ilikuwaje?
Asante sana.
Ulikuja vipi? Ulifikia wapi? Ulikuja rasmi au ilikuwa vipi?
Mara ya kwanza nilikuja 2006 na kilichonileta ni dada alikuwa amejifungua, sasa wa kushinda naye mtoto ndo alikuwa hamna. Kwa hiyo ikabidi mimi nikatishe masomo kwa ajili ya kuja, wanasema kumpanja ufiere, yani kukaa na mtu kidogo, ule uzazi upungue pungue. Kwa hiyo ndo kilichonileta.
Da.
Mimi nimekuja Dar mara ya kwanza, nilibeba nguo zangu zote za Mbeya, makoti. Kwa hiyo mimi nilikuwaga sijui kama huku kuna joto. Sikuwahi kuliona. Yaani hadi mimi mtu akiniulizaga Mbeya, da joto silioni mimi mwenzenu. Sio nafikiri kwa sababu nimekulia sana Mbeya. Kwa hiyo kilichonileta Dar mara ya kwanza ilikuwa ni hilo la kuja kumwangalia dada alivyojifungua. Kwa hiyo nikakaa na mtoto pale kwa shemeji. Na unajua kwa shemeji unakuwa hauna mamlaka. Hata watoto wake, yani dada yako anaweza tu kwa upendo akisema hili shati limembana shemeji yako vaa. Watoto wake wakija, hawaogopi hata wageni. Anko, shati la baba hilo. Unajua hamna kitu cha aibu kama kumnyamazisha mtoto kwao.
Da.
Utamfokea sio kwenu na kweli ni la babake. Soma hapo. Sasa hapa unakuta ya majana, mashati ya vijana limeandikwa Fira. Sasa huwezi kumsomea mtoto. Unasema anko C F E I E L E R. So ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ni mara ya kwanza ndio hiyo experience ambayo nilikuja nayo. Na mama alikuwa anajuaga Dar es Salaam, yani ni sehemu moja ambayo kuna uhalifu sana. Kwa alikuwa ananisisitiza, nasikia yeye alikujaga zamani. Kwa akaniambia, mwanangu kule usisalimiane na mtu.
No.
Yaani mtu akikusemesha wanaiba kwa madawa. Ukisemesha unalewa watakuvua nguo, watakupokonya kila kitu. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuongea na mtu 2016. Sikuongeaga na mtu mpaka narudi Mbeya.
Kimya.
Yaani nilipofika kwenye gari sasa ndo nikaanza kuongea na Konda. Konda tukifika Mbeya niamshe. Lakini hapa ndani nilikuwaga na nuna mimi na mtoto wa dada. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio, mara ya pili ndio hii nimekuja rasmi sasa kama mfanyakazi. Kwa hiyo tuko pale tunafanya chekatundo hivyo ya.
Wow. Ah.
Yes.
Bwana, makofi kidogo jamani tafadhali.
Mzee wangu umeona Dar palivyokuwa pagumu.
Da magumu kaka.
Yeah, ni kweli.
Yaani kufika Dar es Salaam unaona wakala misimu yote tunadumu,
Pumzika.
Yeah.
tunatamba.
Ni ushuhuda,
Nakubali kabisa.
Unajua sio mchezo.
ni ushuhuda. Yeah.
Nakubali kabisa. Lakini kuna ile jokes yako, yani kama vile artist anakuwa na wimbo wake wa kumalizia.
Yeah. Yeah.
Yana perform afu anajua kuna ngoma moja ya mwisho hiyo la mauaji linaitwa, ambayo hata hiyo jokes ukiifanya mbele ya wenzako wanaona kabisa wow, mchizi leo kajipanga.
Nikipiga. Yeah.
Iko hiyo au vitu vinatoka tu kama just freestyle?
Freestyle.
So, kwa sababu comedy kila siku tunabidi tuje na vitu vipya. Ndio maana hapa yani hakuna kitu ambacho nimewahi kukifanya nimekisema sasa hivi.
Da.
Lakini yani kila siku kila kitu, yani kila napoenda huwa haturudii material wanasema. Yani huwezi kukuta sehemu tumekutana unasikia ambacho umewahi kukisikia. Kwa hiyo ndo inakuaga ni changamoto, lakini moja ambayo huwa naipendaga mimi, vitu vingi vimenikuta kwa ajili ya ugeni. Ni ile una request. Unajua ukirequest yule unaye request anakupigia simu moja kwa moja anataja jina. Yani oh, Eliud. Sasa mimi nikawa naamini yule mtu ananijua.
Da.
Sasa mi ghetto siku moja nikawa nimepika wali mwingi, unaona. Sasa nikasahau wali nitamaliza peke yangu, nikakumbuka kuna mwana alinipigia simu siku ile akanipeleka. Ngoja nimshtue aje tule naye. Kwa mimi nikampigia nikamwambia bwana njoo hivi ibuka ghetto, wapi Makongo, nikamuelekeza vizuri nikasema, alafu alipofika nikaanza kumfokea, umepasahau hapo ulikuja kunichukua jana. Karibu ndani tule. Sasa ananishangaa akajua ni upendo wa namna gani. Baadaye ananidai hela. Yaani nimpe chakula nimpe na hela. Kwa kuna yani kuna vile vitu ambavyo mimi nimekutana navyo kidogo mpaka leo yani vinanishangazaga watu wa mji hawapendeki.
Tumemlipa. Da, noma sana.
Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo, yes.
Wow. Sepenga, huyu bwana anazungumza anaingiza siku.
Bana mzee.
Kuna watu wanayatupa maneno. Sasa jamani, ni kipaji au ukikaa na mtu kama Sepenga nikakupa huyu bwana ukae naye mwezi mmoja, akirudi hapa wa moto inawezekana?
Yani Sepenga anaweza kwa sababu namuona hata vibe analo. Ya sasa tu material na vitu vya kuja kuviongea ndo inatakiwa, sababu nayo hii ni shule ina vitu vya kufuata, ina hivi na hivi ya kwamba unatakiwa hiki huwezi kukiongea, hiki huwezi kukiongea. Let's say hapa niko kwenye TV kuna jambo najua kabisa siwezi kulisema hata liwe linachekesha vipi. Ya hayo mambo hayo, yes.
Ba mtumishi bana Eliud bana, sisi ni wenye kukushukuru sana.
Na mimi niwashukuru sana nyie.
Naam.
Dar es Salaam ndo hii kaka, karibu sana.
Asante sana.
Uwanja mpana, fanya shughuli zako, ila Mbeya ukirudi msiba.
Ya. Yani hiyo liwe ni msiba au kuwe kuna jambo rais ametuondoa hapa kinguvu, lakini hivi hivi hapana.
Hivi hapana.
Hapana wewe, yani unatakata kibei rahisi.
Oh yeah.